Yanga inakwenda kutandikwa, kimetokea, sikubahatisha. Kwa nini nilisema vile? Nilisema vile kwa sababu wanachama na mashabiki wa Yanga hawaipendi timu yao kwa hali na mali. Wao ni mashabiki ambao au ni wanachama ambao uwaletee supu ndo aje uwanjani, bila supu uwanja hujai.
Wakati wanatembeza bakuli, mbona walisifiwa kwamba walikuwa wanatembeza bakuli, lakini mashabiki walikuwa wana support team. Leo imekuwa hivyo kwamba hawaipendi.
Kama kweli Young Africans kwa kutembeza bakuli na mashabiki walikuwa na support timu yao, hii timu ingekuwa tajiri sana. Wewe unatoa bukubuku, haiwezekani, lazima mfeli. Walipata vizuri, lazima mfeli. Sasa kwenye game yenyewe ni kwamba Al Hilal ni timu ambayo bora kiuhalisia, imekuwa bora hadi kwa dakika 90 na ndio maana imekwenda kushinda. Na mpango wa kazi wa kocha Ibenge ndiye ambao umekwenda kuimaliza Young Africans, ndiye ambao umeifanya Young Africans kucheza mpira mbovu kwa siku hii ya leo.
Kwa hiyo nasema Yanga imecheza mpira mbovu, lakini wao ndo walidominate umiliki, pasi, final third ama robo tatu ya mwisho ndio tu walikuwa na fail. Unasemaje walicheza vibaya?
Young Africans ilidominate game kwenye eneo lake, sio eneo la mpinzani. Naomba muelewe hivyo vitu. Kuna kuposesi kwenye eneo lako. Na hilo nimeliona kipindi cha kwanza. Yanga ilikuwa haina ubavu kwenda kuishambulia Al Hilal kipindi cha kwanza kwa spidi. Na ndio maana utakuja kuona Yanga imepata mpira uliokufa huu mmoja ambao umepiga Stephane Aziz Ki umekwenda nje.
Lakini pia kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa imeshapata kona tatu na ikawa imeshapiga on target mbili. Unasemaje kwamba ilikuwa haishambulii?
Yes, swali lako zuri sana. Young Africans mbali na kupata kona, Al Hilal kwa discipline ambayo walikuwa nayo, walikuwa naifanya Young Africans ipate impossible angle, so possible angle. Na ndio maana ukiangalia on target zilikuwa ngapi kipindi cha kwanza?
Mbili.
Mbili, sawa. Namna ambavyo Young Africans imeshambulia. Kwa asilimia kubwa unajua kuona Yanga kwa asilimia kubwa imeposesi sana kwenye eneo lake. Lakini umakini wa kuweza kutumia nafasi kwenye 18 yard ya Al Hilal ulikuwa ni mdogo sana. Ulikuwa ni mdogo sana. Unakuja kuona, tazama mtu kama Mohamed Abdulrahman wakikosa Al Hilal, uwepo wake ulikuwa unaifanya Young Africans kukosa umakini hasa kwenye defenders wao kwa asilimia kubwa sana. Tazama Al Hilal walikuwa wakiamua kuucheza mpira, pasi zinaonekana wapi ziende, lakini sio kwa Young Africans. Walikuwa shahidi, anachukua Mudathiri hajui wapi apeleke. Watu mpaka mbona upigi pasi she? Sio unapata vizuri, sio kwa bahati mbaya watu wameficha space.
Sio kwamba Mudathir alichezeshwa sita ambayo hajazoea, kwa sababu amezoea kuchezeshwa nane na namba sita hakuwepo, kwa hiyo ikabidi ashushwe chini.
Binafsi mimi ukiniambia hata namba 8 yenyewe ni msimu ambao uliopita ni kama alicheza vizuri kidogo. Lakini bado ukiangalia nchi hii kiungo namba 6, kiungo namba 8 mzawa hatuna. Mimi ninachokuambia tu.
Kwa hata Mkude akicheza sita hamna.
Mkude ni holding midfielder ambaye ukipa majukumu ya moja kwa moja kwenda kukaba hawezi kukofa kitu bora. Ila watu hawezi kunielewa ninachokisema. Mfano mzuri kwenye mechi ya Young Africans ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, kazi kubwa sana ambayo ilifanya aonekane Mkude ni Max Nzengeli Mpia. Huwezi kunielewa kama sio mtu wa mpira. Kama mfia timu huwezi kunielewa kabisa. Huwezi.
Kwa jinsi ulivyoona Yanga hii ambayo imefungwa mechi tatu mfululizo, mbili za ligi, moja ya kimataifa. Unaona msimu huu Yanga wana hali ngumu kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani kuvuka hatua ya makundi na kwenda robo finali?
Kwanza Young Africans isipoangalia inaweza ikatutia aibu taifa la Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mpira huu. Kwa mpira huu. Naomba nieleweke, kwa mpira huu. Isipoangalia taifa litaingia kwenye aibu kubwa ambayo haijawahi kutokea.
Kwa nini?
Hatua ya makundi umeishia hapo, ambayo haijawahi kutokea. Naomba nieleweke vya kutosha. Kama isipobadilika, ukitazama Young Africans namna ambavyo inavyocheza, yani haina utofauti na mtu ambaye ametoka kitambaa cheupe saa 11 alfajiri, kachoka sana. Kachoka sana.
Ukiangalia kocha mpya anatakiwa kuanzia wapi kufanya marekebisho?
Ya, kwa namna ambavyo navyoweza kuona, kwanza Yanga itakuwa kuingia sokoni kwa kiasi kikubwa. Yanga imekosa mshambuliaji ambaye anaweza akaibeba timu yeye. Yaani mshambuliaji ambaye anaweza kuibeba timu mabegani, kwamba anakwenda kufanya maamuzi, bado na changamoto. Kwa nini? Ni kwamba utakuja kuona mtu kama Dube, mtu kama Jean Baleke, bado leo ni washambuliaji ambao kufunga sio paka iko kwenye 18 yard tu.
Sawa, mshambuliaji mwenye ubora, mwenye daraja lake anafanya maamuzi popote pale. Sawa, nitakukumbusha kitu kimoja. Wakati Yanga Afrika inafungwa na Simba 2, sawa, kwa 1 kama sitokosea. Kama sitokosea 2-2 au 2-1. Alifunga mtu kama Henock Inonga Baka, alifunga pamoja na Kibu Dennis. Ile mechi mshambuliaji wa daraja la juu tukamwona mtu kama Fiston Kalala Mayele. Golini alikuwa amesimama Ali Salim. Simba waliweza kumakinika sana na Mayele, lakini alipiga on target ngapi? Tena sio kwenye 18 yard. Unaona kabisa mwanaume anajaribu kulitafuta goli. Niambie leo hii. Unaona kabisa Dube 101. Unaona kabisa anapata changamoto. Uwezo ukaona mshambuliaji anakimbia kama chini kuna moto, lazima ufeli.
Sasa mbona huyo Dube alivyokuwa Azam alikuwa anafunga na alikuwa anafunga timu kubwa, unafikiri Yanga anakwama wapi akiwa Yanga yani?
Yes, kimsingi naweza kusema Dube ni mshambuliaji wa timu za kawaida. Yes. Yaani Dube sasa hivi ilibidi
Kwa Azam ni timu ya kawaida sana.
Yaani kutoka Azam FC. Kwanza hakuna kitu ambacho amekifanya Dube Azam FC ambacho cha maana sana. Yes. Wewe nataka nikuulize, ambacho amekifanya Dube na Feitoto, nani kafanya kitu kikubwa?
Kwa sasa Feitoto kwa msimu mmoja tu.
Aya, Dube amekaa muda gani? Unataka kuniambia Dube kuna msimu mmoja akafikisha goli ambayo amefikisha Feitoto?
Inawezekana hapana.
Hapana, yani ni uhakika, sio inawezekana, hapana. Si ndio? Na amekutana na viungo washambuliaji wazuri tu kumpa nafasi ya kuweza kuscore, si ndio? Haya, leo naweza kumjaji kama mchezaji mzuri. Mimi ndio maana nakwambia Dube kama Dube ndani ya Young Africans hakudeserve kuwepo, ni mshambuliaji wa madaraja ya kawaida. Dube sasa hivi kutoka Azam ibidi ya KMC, Pamba na kwingineko.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga wamechemka kwenye usajili.
Na mimi nilisema mapema, huu usajili wa kishabiki huu usajili wa kishabiki Baleke kimekwenda kimerudi, sijui Dube. Nilishaonya mapema sana. Nikasema huu usajili wa Dube huyu Dube sio level ya Yanga. Yanga ilipofikia kituo cha kufika robo finali, si ndio? Finali Confederation ni kwenda kuchukua wachezaji ambao wamefikia katika hatua ile. Sasa ili Yanga iwe bora, lazima kwa dirisha dogo ikapokonye watu. Achana wachezaji wa chochoroni, sio kina Fadi Bayo watu tunawasikia na wengine wengine itakuja kufeli. Na katika kitu ambacho kibaya zaidi timu zetu iko hivi. Umeona wa Simba wamekuja na slogan ya kuandaa kikosi chao, budget ndogo. Kwa nini nakwambia hicho kitu? Huwezi kunielewa. Mawakala wowote wanaomiliki wachezaji ambao wamefika robo finali, Simba ikienda kugusa, Yanga ikienda kugusa, pesa ndefu. Hii nakupa siri. Na ndio maana hata ukiangalia Young Africans ilikuwa haina haja ya kuachana mchezaji mwenye level ya finali. Unakwenda kuchukua mchezaji ambaye hajaitwa hata ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Hilo ni kosa kubwa sana. Yaani wewe unaachana Mayele, unakwenda kumchukua Dube. Huwezi kosa sawa.
Labda walizidiwa mtonyo na pesa, kwa sababu Waarabu si wana pesa nyingi.
She, kwani Mayele yuko peke yake?
Haya, unaona Aziz Ki msimu huu alikuwa ni wa gharama sana, wameweza kumbakisha lakini hajafanya vizuri. Sasa na hapo na walaumu.
In short ni kwamba Young Africans sio kosa la Aziz Ki peke yake. Ni timu nzima, fomu imefanyaje? Imepotea.
Unafikiri shida ni nini sasa? Kwa nini fomu ishuke na wakati wametoka kuchukua ubingwa na wako vizuri?
Shwari, sawa. Unasema?
Nasema unafikiri shida ni nini? Kwa sababu timu ndio hiyo hiyo imeongezewa tu wachezaji wa